Ardhi yetu tunayoikanyaga kwa nyayo zetu, na hasa inapohusiana masuala labda ya sadaka, toa sadaka mahali sahihi. Amina. Mimi niwaambie, unajua sasa tusipowaambia na hii nataka ujasiri nayo kuisema hii. Niseme nisiseme? Sema. Haki ya Mungu. Hii nayo nataka ujasiri kuisema, sababu wenyewe wanasikia pia na najua watajibu. Jamani, mimi niwaambie kabisa, kwa sababu yani kama vile nani hapa Mremi, yeye ni mtaalamu wa biashara anayemjua Mungu. Amina. Na ndio maana akapewa nafasi ya Ibrahim leo. Yeye ni mtaalamu wa biashara, lakini shauri kitu ananishauri kiutaalamu, kasomea. Amina. Amina. Ibra labda kule Mererani kungeenda akaamua akasomee mambo ya miamba, akawa geologist. Akiona tu mwamba hivi anakuambia hii ndo njia, haya magonga hapo bado kama moto mbili, tukipiga tu moto mbili hapa mzee, inajibu. Anamwambia sasa mwenye mali ambaye ni nani? Nasari. Ndio mwenye mgodi. Anamwambia mzee, hapa moto ngapi? Mbili tu nilivyoona hapa. Inajibu. Na kweli akapiga tu ikajibu, akapata Tanzanite. Kesho kuta akimwambia tena, si atatii, si ndio? Kwa sababu kasomea. Huyu ni daktari, hata kama ni mdogo namna gani, umeenda kupima, anakuambia una ugonjwa fulani, unatakiwa upigwe sindano, nenda kwa nesi. Haya, nesi nani? Agata. Nafika pale hivi ndio ananiambia sindano pale, teremsha suruali kabisa. Lakini ndio ili upone inabidi ukubali tu, ukubali usi, inabidi niteremshe tu kidogo, shwa, alafu anapiga kwanza, wanamkwala hawa manesi, anapiga Yesu wangu, hawana huruma. Na kaza nisikaze, alafu kidogo tu tayari padi, pole padi, asante, pole mwenyewe. Sasa pamoja na upadi wangu nimesalimu amri, kanichoma sindano akunichoma. Baada ya ile dozi kuisha, nimepona sikupona? Nimepona. That's it. Sasa hivyo hivyo kwenye mambo ya teolojia, mimi ni mtaalamu. Kwenye mambo ya taalimungu, taalinyalio hiyo falsafa wako wengi tu, lakini kwenye mambo ya theology pase, sio ile ya kulipua. Kwa ninachokueleza mimi ni kama daktari wa mifugo angekuambia, ni kama daktari wa binadamu angekuambia, ni kama mtu wa kilimo angekuambia. Hilo ndo kanisa Katoliki.
Amina.
Nimekueleza vizuri eh? Yaani unielewe, si babaishi. Kwa sababu ni kama fanya kinyume chake kwamba awe sister lakini si nesi wala daktari, naumwa, hata kama vile vidonge ndio dozi yenyewe. Kaambia father, unaumwa? Yaani kifua kinanibana. Si tununue tu dawa kunywa. Kaniletea, nitakunywa? Nitakunywa? Lakini kumbe ndio dozi yenyewe. Lakini si proper. Niko hapa, mimi nataka niwape mifano ya kawaida kabisa. Mimi ni padri, labda imetokea jamu hapo kubwa, nikatoka pale nikaanza kuongoza magari hivi hivi na boda boda, naambia simama hivi, watu wote watanitii eh? Hivi unajua hata boda boda ambao ni waumini wako, ambao oya wewe sogea huko, na kweli waumini wako. Uongo kweli? Alafu akatokea mmoja akamisbehave, nikamwandikia fine 30,000, atatoa? Hata kama wewe nimekusimamisha pale NSK, mimi nikataka kukwambia wewe umekosea 30,000, utatoa wewe? Naambia faza hiyo sio. Lakini ni kweli kabisa umekosea. Nimejieleza vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kuambia, maana tusipoambia hii ndio mnazidi kuangamia. Sasa hivi sio tena watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sio tu maarifa, kwa kukaidi. Maarifa yapo ila mnakaidi. Sasa Yesu amesema si wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaorithi uzima wa.
Na wengine wanasema Bwana, kwa jina lako tulitenda miujiza, kwa jina lako tulibia. Anasema siwajui nyie, kata kona, usawa motoni, mguu upande, mbele tembea, shot kulia, shot kulia, shot kulia. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Watu wanajifunza 1 2 3, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya, wana act, wanaleta vitu kama vile vile vya sisi tunavyofanya huku, na wao wanajiongeza zaidi. Na binadamu tunavyopenda uongo na mashauri, tunaenda. Ninachowaomba, tumsifu Yesu Kristo. Napomalizia, ninachowaomba, amina, amina. Ninachotaka kusema hapa, lazima uwe mwangalifu sana leo na huu utitiri wa haya madhehebu na huko mnakokimbilia na kwenda. Amina. Huko mnakokimbilia na kufanya nini? Na kwenda. Hizo sauti hizo mnazozisikia, hizo zinazowavuta, hizo sadaka mnazitoa kwenye hizo madhabahu, Mungu aturumie. Wewe humjui huyu background yake, humjui aliyoibuka tu tap, na yeye kakusanya. Nyinyi ni wachache, yaani mara 10 ya nyie. Hujui nyuma ya pazia, hujui historia yake, hujui undani wake, hujui, na wewe unaenda. Ndio anachowaambia kwamba aha, mnatoa sadaka kule na hutoi katika madhabahu sahihi. You are in for it. Geukia mwenzako mwambie you are in for it. Mwambie you are in for it. Pale ulipotolea hizo sadaka, ambapo sipo, wewe umedanganywa tu na hii bendera fata upepo. Sio sawa sawa. Ndio hilo hapo analoliongelea. Tumsifu Yesu Kristo. Ni waombe tunapoenda kumalizia kongamano, ni kesho tu, kesho kutwa tunamalizia. Uwe mwangalifu sana. Miguu yako, unyayo wako unaenda kukanyaga wapi? Ardhi ile imemilikishwa kwa nani? Unaondoka na nini pale? Unaweza usikipate saa hiyo hiyo, lakini baada ya hapo unaenda kukipata nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kesho sema utaleta udongo wa pale ulipo leo. Sasa usianze kuagiza udongo kutoka Tanga, kwa kuwa kwenu ni Tanga. Pale pale ulipo, aidha hapo ulipo ni umepangisha au ni kwako. Udongo kiasi kiasi, kiasi labda cha viganja viwili, sio kaanza kuleta debe la udongo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Leta udongo. Sehemu nyingine ya pati ya pili nimeiacha, tutaiongelea kesho wakati utakapoleta huo udongo. Amina. Ili tuunene, usikie nini huo udongo na haurudi nao. Amina. Huo udongo hutarudi nao. Unajua wanaposema baraka ya udongo, ukombozi wa ardhi. Sasa wengine wanaiga tu ukombozi wa ardhi. Unachotakiwa kufanyika ni kwamba lazima ule udongo uchorewe msalaba. Nimejieleza vizuri? Kumbuka, udongo ulipatikana baada ya maji kukusanyika sehemu moja. Kwa hiyo kiumbe maji lazima awepo na udongo. Lakini kwa sababu maji wakati mwingine maji yale yamenajisika, si hata wale sema mahali hapa ni pazuri, ila maji yake yanazaa nini? Akaambia bariki chumvi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili ufanye hiyo sadaka ya ukombozi wa ardhi, tuko pamoja, unahitaji udongo wa popote pale ulipo, tuko pamoja, unahitaji maji, unahitaji na chumvi. Unafanyaje? Na waambie hili na wao waanze kuiga sasa. Maana si unajua lazima waige Katoliki, wana edit, wana copy, wana edit, wana paste, na mnakimbia kule. Mnaenda. Sasa OG yake ya ukombozi wa ardhi iko hivi. Ule udongo kwanza, kuhani aliyekubalika, sio wa kujitwalia. Tumsifu Yesu Kristo. Sio wa kujipa mwenyewe. Maana waulizeni hao wenyewe, nani kakupa hiyo? Huo unabii nani kakupa? Nani kathibitisha? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, Unachora kwanza msalaba kwa maji na chumvi, ambayo ni kwa lengo hilo lililokusudiwa. Unayanenea yale maji na chumvi kwa lengo hilo. Mtasikia kesho. Nimejieleza vizuri? Hizi ndio huduma za kikarismatic. Sasa kama huko huko wewe hata charismatic yenyewe ukisikia charismatic unapata kichefuchefu. Kwenda hata una nani na sasa hiyo utajuaje? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo una sala yake hiyo ipo, unabariki maji, unabariki na chumvi, unachanganya. Then unachora msalaba ardhini. Msalaba. Ukishauchora msalaba, unachukua na chumvi, unafuatiliza ule msalaba na una sala yake. Nimejieleza vizuri? Sasa hii haipo sana, hii nilijifunza Uganda na hata Israel. Unachora hiyo, alafu unaandika ile hati ya mashtaka, zile herufi nne zile zilizoko juu ya msalaba. Nimejieleza vizuri? Unasemea. Sasa baada ya hapo watu watashika ule udongo. Sasa wewe kuhani na wengine wale unaosaidiana nao mtatamka kwanza kumbukumbu mbaya ambazo huenda udongo huu unazo, mnazifuta zile kwa jina la Yesu. Halafu baadaye kama watu watafuatiliza au wale wenyewe tu, baadaye unatamka sasa unatamka, maanake ardhi si inasikia. Nimejieleza vizuri? Unaitamkia ile ardhi sasa, na kwa sababu ardhi hapo ulipokodisha, ulipopangisha, ina muunganiko mpaka na kule nyumbani kwenu. Wapi? Inaunganika. Kwa hiyo ardhi ina muunganiko. Kwa hiyo hiki tutakachokifanya hapa kitajibu mpaka kule nyumbani. Nimejieleza vizuri? Kwa hiyo unauchora sasa. Ukishachora hiyo ule udongo tukishausemea tayari, ndipo sasa mtakuja kwa mistari eneo kwa eneo, unajitahidi unaunyunyizia ule udongo, unafuata ule msalaba ule pap, unakuja na ile iliyokata hivi na zile herufi nne juu ya ule msalaba tuliouchora kwa maji na chumvi. Nimejieleza vizuri? Baada ya hapo sasa maombi yataenda, amina. Lakini wewe mwenyewe kwa muda wako au kama muda utaruhusu, utatembea juu ya ule msalaba peku peku. Ndo ile aliyeambiwa sasa Musa, yeye aliambiwa vua viatu. Kuvua viatu maana yake nini? Si kwamba viatu kama viatu hivi, japo symbolically tutafanya hivi. Viatu maana yake acha yale majukumu mengine ambayo kwa hayo ardhi iliandika. Wewe majukumu uliyokuwa nayo ambayo ardhi iliandika ni haya. Utamtumikia huyu baba mkwe miaka ngapi? 7, ndipo uje uoe. Hayo sasa unayaacha, kwa sababu mimi ninakupa majukumu mapya. Sasa kwa bahati mbaya wengine wanasema mbona hata nyie Musa aliambiwa mahali hapa patakatifu alikaambiwa vua viatu. Kwa nini mnaingia mnaingia kanisani na viatu? Hawajaelewa. Hata kama wao walivua viatu lakini nyuma ya pazia si viatu kama viatu, hapana. Mambo fulani fulani yaliyokukamata sasa yaache. Kwa hiyo maana yake nini? Mambo fulani fulani yaliyonikamata kwa viatu hivi ninavua sasa. Unaambatana na yepi? Yale ambayo tumeyanena na tukachora kwenye msalaba, ndio unakuja kupita juu ya huo msalaba. Nimejieleza vizuri? Tumsifu Yesu Kristo.